Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amekashifu kwa hasira mwendesha mashtaka wa mahakama ya kimataifa ya jinai ICC kwa kutafuta haki ya kukamatwa kwake pamoja na viongozi wa Hamas kuhusu madai ya uhalifu wa kivita katika mzozo wa Gaza. Bwana Netanyahu alisema alikataa kwa kuchukizwa na kwamba Israeli ya kidemokrasia imelinganishwa na kile alichokiita wauaji wa halaiki.
The outrageous decision by the ICC prosecutor, Karim Khan, to seek arrest warrants against the democratically elected leaders of Israel is a moral outrage of historic proportions. It will cast an everlasting mark of shame on the International Court. Mr. Khan creates a twisted and false moral equivalence between the leaders of Israel and the henchmen of Hamas. This is like creating a moral equivalence after September 11th between President Bush and Osama bin Laden, or during World War II between FDR and Hitler. He is callously pouring gasoline on the fires of anti-Semitism that are raging across the world. Through this incendiary decision, Mr. Khan takes his place among the great anti-Semites in modern times.
Maoni ya Bwana Netanyahu yameungwa mkono na Rais wa Marekani Joe Biden ambaye alisema hakuna usawa kati ya Israel na Hamas.
And let me be clear. We reject the ICC's application for arrest warrants against Israeli leaders. Whatever these warrants may imply, there is no equivalence between Israel and Hamas. We stand with Israel to take out Sinwar and the rest of the butchers of Hamas. We want Hamas defeated. We'll work with Israel to make that happen.
The United States fundamentally rejects the announcement today from the prosecutor of the International Criminal Court that he is applying for arrest warrants for senior Israeli officials together with warrants for Hamas terrorists. There should be no equivalence between Israel and Hamas. None. Hamas is a brutal terrorist organization that carried out the worst massacre of Jews since the Holocaust and is still holding dozens of innocent people hostage, including Americans.
Mwendesha mkuu wa mashtaka wa ICC Karim Khan alisema kuna sababu za kuridhisha na za kuamini kuwa Bwana Netanyahu na waziri wake wa ulinzi Yoav Gallant waliwajibika kwa uhalifu katika uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu huko Gaza. ICC pia inatafuta kibali cha kukamatwa kwa kiongozi wa Hamas huko Gaza, Bwana Yahya Sinwar, kwa uhalifu wa kivita. Israel na Marekani, mshirika wake mkuu, si wanachama wa ICC ambayo ilianzishwa mwaka 2002. Kevin Sewe, Mwanzo TV.